Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbona, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Tanzania na Jamhuri ya Korea za saini mkataba utakaowezesha Tanzania kupokea mkopo kutoka Korea dola za Marekani bilioni 2.5. Wazazi wenye watoto waliozaliwa na mguu kifundo watakiwa kuwapeleka kupata matibabu. Na katika habari za kimataifa, chama cha ANC chahitaji washirika kuunda serikali ya mseto.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais Yoon Suk-yeol wa Jamhuri ya Korea wameshuhudia utiaji saini wa mkataba mmoja, hati za makubaliano mbili na tamko la kuanzisha mkataba wa ushirikiano wa uchumi, ambapo mkataba uliosainiwa utaiwezesha Tanzania kupokea mkopo kutoka Korea kiasi cha dola za Marekani bilioni 2.5 kwa kipindi cha miaka mitano kuanzia 2024 2028. Scholastica Mazula ambaye ni miongoni mwa walio katika msafara wa ziara hiyo nchini Jamhuri ya Korea anaeleza zaidi.
Mtazamaji wa TVE, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado anaendelea na ziara yake hapa nchini Korea ya Kusini, ambapo hii leo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais Yoon Suk Yeol wa Jamhuri ya Korea wameshuhudia utiaji saini wa mkataba mmoja, hati za makubaliano kwa maana ya MOU na tamko la pamoja la kuanzisha mkataba wa ushirikiano wa uchumi kwa maana ya EPA. Mkataba huu utaiwezesha Tanzania kupokea mkopo kutoka Korea kwa kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 2.5 kwa kipindi cha miaka mitano, yani kuanzia 2024 2028. Fedha hizo, mtazamaji, kwa ajili ya miradi ya miundombinu ya maendeleo zinatolewa chini ya mfuko wa ushirikiano wa maendeleo ya uchumi wa serikali ya Korea EDCF. Na ili kufungua milango zaidi ya ushirikiano wa kibiashara na kiuchumi, Tanzania na Korea zimesaini pia mkataba wa EPA utakaowezesha kuufanya uhusiano kuwa wa kimkakati, hususan katika nyanja za biashara, uwekezaji, viwanda, usafirishaji na kadhalika. Tanzania, mtazamaji, ni miongoni mwa nchi tatu tu barani Afrika ambazo zitafanya majadiliano hayo yatakayozaa mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi na Korea. Nchi zingine ni Morocco na Kenya. Hati za makubaliano zilizotiwa saini hii leo ni pamoja na ushirikiano katika uchumi wa bluu, ambapo Tanzania itashirikiana na Korea Kusini katika maeneo ya uvuvi, viwanda vya kuchakata mazao ya bahari, ujenzi wa bandari za uvuvi, teknolojia na tafiti za masuala ya bahari. Vilevile, Wizara ya Madini ya Tanzania na Wizara ya Biashara, Viwanda na Nishati ya Korea Kusini zimetia saini pia hati ya makubaliano ya ushirikiano katika madini ya kimkakati. Tanzania na Korea Kusini zitashirikiana katika utafiti, uwekezaji, uchimbaji na kujenga uwezo wa kuongeza thamani ya madini ya kimkakati nchini Tanzania. Wakati huo huo, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hii leo amependekeza ushirikiano wa sekta nyingine mpya zikiwemo maendeleo ya nishati ya gesi asilia, sekta ya ubunifu ikiwemo sanaa na filamu, na kufunguliwa kwa soko la ajira la nchini Korea kwa vijana wa Tanzania kupitia mpango wa Employment Permit System EPA. Rais Dr. Samia amehitimisha ziara yake ya siku mbili na anatarajia kuanza ziara ya kikazi ambapo atahudhuria mkutano wa wakuu wa nchi na serikali kati ya Korea na Afrika. Hayo ndio yamejiri kwa siku ya leo hapa nchini Jamhuri ya Korea, na mimi ni Scholastica Mazula, nikusihi uendelee kuangalia TVE Habari.
Nikushukuru sana Scholastica Mazula kwa taarifa hiyo kutoka huko nchini Jamhuri ya Korea. Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam imewataka wamiliki wa mabango ya biashara kukamilisha malipo ya ushuru ifikapo Juni 5 mwaka huu kabla ya hatua za kisheria hazijaanza kuchukuliwa kufuatia idadi kubwa ya wenye mabango kutolipia, huku zaidi ya shilingi bilioni 11.5 zikidaiwa. Taarifa ya Mrisho Mapeo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari, mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Jomari Mrisho Satura amesema kwa mwaka huu wa fedha halmashauri ilitarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 15 kutoka kwenye ushuru wa mabango ya biashara, lakini imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 3.5 pekee. Hivyo amewataka wamiliki wa mabango kutekeleza agizo hilo la kisheria. Aidha, halmashauri imewashukuru kwa ujumla wafanyabiashara kwa ushirikiano wao Kwa namna walivyoitikia kwenye ulipaji wa kodi, ambapo imefanikiwa kutimiza lengo la kukusanya shilingi bilioni 89 na milioni 100 kwenye mapato ya ndani, ambapo lengo hilo liliwekwa na serikali limefikiwa kwa zaidi ya 100%, huku changamoto ikibakia kwenye ushuru wa mabango.
Ya invoices ambazo tumeshazipeleka kwa wafanyabiashara hawa ni zaidi ya bilioni 15. Tunasema zitakuwa labda bilioni 11.5 kwa sababu kutakuwa na haja ya kufanya verification. Inawezekana kuna madai ambayo wanaweza wasiafiki, that's why tunasema itashuka mpaka bilioni 11.5. Na hii ni kwa mujibu wa vipimo ambavyo tulifanya kwenye mabango haya na kwa mujibu wa sheria inavyoelekeza. Na kiwango hiki cha fedha ikumbukwe ni sawa na kiwango cha fedha ambacho chanzo hiki kabla hakijarejeshwa halmashauri zilikuwa zikikusanywa na wenzetu wa TRA.
Hata hivyo, Satura amesema kuwa kodi ni muhimu katika kuhakikisha halmashauri inafikia malengo ya kuimarisha huduma muhimu za kijamii ikiwemo barabara, shule, vituo vya afya pamoja na huduma zingine za kijamii. Hivyo ni muhimu wamiliki wa mabango kutekeleza agizo hilo.
Hizi tunazihitaji kwa ajili ya maendeleo ya shule, lakini maendeleo ya miundombinu, lakini maeneo ya afya na maeneo mbalimbali ambayo yanayohusu ustawi wa maisha ya binadamu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru tena na tena wananchi wa jiji la Dar es Salaam kwa namna ambavyo wamekuwa wakituunga mkono, lakini kwa nafasi hii pia niendelee kuwasihi wenzetu wanaofanya biashara za mabango waweze na wao kuitikia kikamilifu ili hatimaye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam liweze kuwahudumia wananchi wake.
Taarifa yake Mrisho Mapeo. Wazazi wenye watoto waliozaliwa na mguu kifundo, nyayo zilizopinda, wametakiwa kupeleka watoto wao kwenda kupatiwa matibabu na si kuwaficha ndani kwa kudhani kuwa imani za kishirikina ama wanamkosi, kwani tatizo hilo linatibika. Hazra Omar ametuandalia taarifa.
Dr. Goodwill Kivuyo, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya LMC Arusha, ambayo ni moja kati ya hospitali zinazotoa matibabu hayo kanda ya kaskazini, amesema hakuna haja ya wazazi kuogopa kuwapeleka watoto hao kwani gharama za matibabu hayo ni bure.
Gharama ni moja ya kikwazo, lakini ni ajabu kwamba kitu cha kwanza ambacho ni kikwazo ni elimu. Watu wanaweza kufikiria kulogwa, mikosi kabla ya kuwa na shida ya fedha. Hata sasa wapo ambao hawataki kuja, sio kwa sababu huduma hii inatolewa bure, ni kwa sababu hawajaelewa. Lakini cha kwanza ni elimu. Cha pili, tunao furaha kuambia kwamba huduma hii inatolewa bure bila gharama yoyote. Tena huduma hii inaweza ikatolewa kwa mtoto bila kulazwa, labda kwa uchache sana inaweza ikatokea akalazwa, lakini atakuja, atahudumiwa, ataenda nyumbani, atapewa tena ratiba ya kuja, atahudumiwa, ataenda nyumbani. Ni matibabu ambayo ni rafiki kwa mtoto na kwa mzazi. Kwa hiyo hata jinsi ya kumtunza mtoto utaona lazimu mgonjwa akae hospitalini, anatibiwa na anakwenda nyumbani siku hiyo hiyo.
Mratibu wa mguu kifundo kanda ya kaskazini Goodluck Pallangyo amesema kutokana na utafiti uliofanyika unaonyesha zaidi ya watoto 1300 hawajafikiwa na huduma ya matibabu hapa nchini, hivyo elimu inatakiwa kutolewa zaidi.
Inasadikika kwamba katika kila uzao vizazi 800 kuna mtoto mmoja ambaye ana mguu kifundo. Kwa hiyo kwa sasa kwa Tanzania inasadikika kwamba kwa mwaka mzima tuna takribani watoto 3,000 wanazaliwa na mguu kifundo. Kwa hiyo ni ukiona ni idadi kubwa ya hao watoto, na kwa sasa mpaka tangu tumeanza kufanya hii program mwaka jana mwezi wa 6 mpaka mwaka huu mwezi huu wa 5, sasa tuna idadi ya watoto 1676 ambao wanatakiwa wameshafikiwa tayari kwenye matibabu. Hii ni kwa Tanzania nzima. Lakini kwa upande wa kaskazini tu tunategemea kuona watoto 360 kwa mwaka upande wa kaskazini, yani kanda ya kaskazini. Na watoto 1324 bado hawajapata huduma.
Nao baadhi ya wakazi wa Arusha wamepongeza kambi hiyo kwa kile walichoeleza kuwa wakati mwingine wanashindwa kuwapeleka watoto kwenye matibabu kwa kuhofia gharama.
Hili tangazo la matatizo ya mguu kifundo nimesikia juzi likitangazwa, na wakazi wa Arusha tumefurahia, maana huduma hii tumesikia ni bure, kwa sababu wazazi wengi tunapata watoto wenye changamoto ya mguu kifundo, lakini tunakosa pa kupeleka kwa ajili ya matibabu. Lakini kwa tangazo hili limetuhamasisha kutoficha watoto majumbani.
Kila ifikapo Juni 3 kila mwaka, Tanzania inaadhimisha siku ya mguu kifundo, ambapo maadhimisho hayo huambatana na kutoa elimu kwa jamii, ikiwemo kuwahamasisha wazazi kuwapeleka watoto kwenye matibabu wiki ya kwanza ya kuzaliwa kwao.
Taarifa yake Hazra Omari. Mkoa wa Katavi umefanikiwa kupunguza vifo vya mama na mtoto kutoka 56 mwaka 2020 hadi kufikia vifo 10 kwa mwaka 2024. Neema Hussein ametuandalia taarifa.
Hiyo inatokana na jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuboresha miundombinu ya afya pamoja na kuongeza vifaa tiba. Hayo yamesemwa na Dr. Omari Yusufu, daktari kiongozi wa hodi ya wazazi katika hospitali ya rufaa mkoa wa Katavi, baada ya kutembelewa na taasisi ya mtetezi wa mama ambayo ilifika kwa ajili ya kutoa msaada wa vitu mbalimbali kwa kina mama waliojifungua katika hospitali hiyo, huku baadhi ya kina mama wakipeleka shukurani zao kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Lakini nikijikita kwenye idara yangu ambayo naifanyia kazi ya mama wazazi, huku kuna mafanikio makubwa sana kiukweli, kwa sababu target ni kupunguza vifo vya wazazi na watoto. Hiyo ndio target kubwa sana na tunafanikiwa, kwa sababu nikitoa tu rekodi ya miaka 4, 2020 tulikuwa na vifo vya wazazi mkoa wote huu 56, lakini 2021 vikaendelea kupungua vikawa 46, 2022 vikawa 36, 2023 mwaka jana tu vilikuwa 31. Kwa hiyo vinaenda vinashuka na kushuka huku, na kwa mwaka huu wa 2024 mpaka kufikia hii leo tuna vifo 10 vya wazazi. Kwa hiyo naamini mpaka kufikia mwezi wa 12 naweza tusifike hata 20. Na hii ni kwa ajili ya jitihada ambazo zinafanyika na serikali hii. Na moja ya jitihada ni pamoja na kuna huduma ambayo imeanzishwa hivi karibuni ya usafiri wa dharura wa mama na mtoto.
Kwanza tunamshukuru mama yetu mtetezi wa wamama, mama yetu Rais Mama Samia, tunakupenda sana. Sisi tupo nyuma yako, tunafurahi kama wamama. Hospitali, manesi, madaktari wanatuhudumia vizuri kabisa. Kuna watu unakuta umri bado uko chini, hawajui kunyonyesha, wanaelekezwa namna ya kunyonyesha, namna ya kushikilia watoto. Hiyo yote ni kazi ya mama hospitalini, huduma zote zinapatikana vizuri kabisa.
Baada ya kukabidhi msaada huo, taasisi hiyo ilielekea katika ukumbi wa CCM wilaya ya Mpanda, ambapo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi Idi Kimanta alizindua rasmi taasisi ya mtetezi wa mama katika mkoa wa Katavi. Kubwa zaidi, aliwapongeza waanzilishi wa taasisi hiyo na kutoa onyo la kutotoka kwenye malengo yao na kuwa wasemaji wa wagombea, huku mwenyekiti pamoja na mjumbe wa taasisi hiyo wakieleza malengo na changamoto zinazowakabili.
Angalizo nalolisema sio mmeingia hapa nyinyi watetezi wa mama, baada ya siku mbili tunaingia kwenye uchaguzi, mmekuwa watetezi wa wagombea. Hapana.
Aidha, Kimanta ameahidi kutoa ushirikiano kwa taasisi hiyo ikiwa ni pamoja na kuzifanyia kazi baadhi ya changamoto walizowasilisha mbele yake.
Nikushukuru sana Neema Hussein kwa taarifa hiyo. Imeelezwa kuwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara zinadaiwa kuwa na idadi kubwa ya wategemezi katika familia kuliko wazalishaji na hivyo kutakiwa kupewa kipaumbele katika suala la uzazi wa mpango. Pendo Mangala kutoka Dodoma ametuandalia taarifa.
Hayo yameelezwa jijini Dodoma na James Mlali ambaye ni mtaalamu wa utetezi katika suala la afya ya uzazi wa mpango wa kuhamasisha wanaume kwa ajili ya afya ya uzazi salama.
Labda tukizungumzia tu katika uhalisia kwa nchi zetu za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara na baadhi ya mabara ambayo yako katika makundi ya nchi zinazoendelea au nchi ambazo ni za kipato cha chini kiuchumi. Moja ya vyanzo vya hali hiyo kuendelea kwa muda mrefu ni kwamba kumekuwa na uwiano usio mzuri wa idadi ya watu ambao ni wategemezi ukilinganisha na idadi ya watu ambao ni wazalishaji, ambayo inasababisha wazalishaji wachache waliopo wanakuwa na wategemezi wengi. Kwa mfano hapa Tanzania kila mzalishaji mmoja anategemewa na watu kati ya 9 mpaka 12 ambao hawazalishi, na hawa wanatokana na kwamba idadi ya wategemezi walio na umri mdogo ni wengi, wengine ambao wamezaliwa kutokana na mimba zisizotarajiwa, na wengine ni wale ambao kwa sababu uchumi wetu haujaweza kustahimili Kuwa na uwekezaji na kuzalisha ajira hawana ajira.
Kwa upande wake, Sebastian Kapufi, mbunge wa Mpanda mjini na mwenyekiti wa chama cha kibunge cha idadi ya watu na maendeleo, amesema swala zima linalogusa uzazi wa mpango ni jambo zuri kwa maendeleo ya nchi. Naye Dr. Tea Ntala ambaye ni mbunge wa viti maalum toka taasisi na vyuo vikuu amesema kuwa makubaliano ya kidunia ni lazima Wizara ya Afya inatakiwa kutenga 1% ya kuingia katika uzazi wa mpango, hivyo wahisani wa ndani wanatakiwa kusaidia swala hilo.
Kubaliano ya kidunia ni kwamba Wizara ya Afya au serikali inatakiwa katika Wizara ya Afya lazima itenge 1% iingie kwenye uzazi wa mpango. Kila nchi inatakiwa ifanye hivyo. Sasa kuna wakati, kwa nini sasa kila nchi inatakiwa itoe 1%? Kwa sababu zamani tulikuwa tunapata hela kutoka kwa wahisani, lakini sasa hivi na wahisani nao walikuwa wanategemea hela kutoka sehemu mbalimbali, wanakusanya, zimepungua. Kwa hiyo wao watatupa kiasi, lakini na sisi wenyewe nchi kama nchi kwenye budget lazima itenge 1%. Lakini na sisi 1% kwenye budget ya Wizara ya Afya inaweza isitoshe, lakini na sisi ndani ya nchi tunatakiwa tujipange, na sisi tuombe wahisani wetu wa ndani ya nchi, sawa, local donors walioko ndani, wakitusaidia wao na Wizara ya Afya ikaweka hiyo 1%, basi tutakuwa angalau na fungu la kuweza kusaidia eneo hilo la uzazi wa mpango.
Shukran sana Pendo Mangala kutoka Dodoma. Serikali imebainisha kuwa itaendelea kuyawezesha kimtaji makundi ya wanawake na vijana kutokana na kutambua kwamba makundi hayo kuwa na mchango mkubwa katika kushiriki kukuza uchumi wa nchi. Taarifa iliyoandaliwa na Rachel Chacha inasomwa na Nancy Ibrahim.
Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa jinsia kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalumu Abdunuru Badru wakati wa ufunguzi wa utoaji mafunzo ya elimu ya fedha na ujasiriamali kwa wanachama kikundi cha Data Vikoba, ambapo mafunzo hayo yameandaliwa na kuratibiwa na benki ya CRDB kupitia programu yake ya Imbeju. Aidha, amesema mafunzo hayo ambayo yanaenda sanjari na utoaji wa mikopo ya uwezeshaji yana uwezo wa kuliinua taifa kwenye mafanikio ya kijamii na kiuchumi.
Ndugu washiriki, niwaombe na nitoe rai kwa wadau wengine wa maendeleo. Natambua kwamba katika jitihada hizi za uwezeshaji wapo wadau mbalimbali, ukiacha foundation yetu ya CRDB, lakini bado kuna sekta nyingine ambazo nazo zina jitihada kama hizi. Ni lazima tuwe makini katika mitaji ambayo tunapatiwa, na kwa kufanya hivyo ni kwamba itaongeza ushirikiano na ari kwa hizi taasisi kuweza kuja na bunifu nyingi zaidi ambazo zitatusaidia.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya CRDB Foundation Tuli Esther Mwambapa amesema mafunzo hayo ni sehemu ya dira ya adhima ya benki ya CRDB kuwawezesha wanachama kiuchumi na kuwashirikisha kwenye uchumi jumuishi, ambapo hadi sasa programu imeshawezesha kutoa mtaji wezeshi wa zaidi ya shilingi bilioni 10.
Mwaka huu imeshawafikia na kutoa mafunzo kwa vijana na wanawake zaidi ya 500,000 kama mkuu wa kitengo alivyoweza kuizungumzia, na kutoa mitaji wezeshi ya zaidi ya bilioni 10. Uwezeshaji huu unafanyika nchi nzima kupitia mtandao mkubwa na mpana wa benki ya CRDB. Kwenye kila tawi la benki ya CRDB tuna dawati maalum la Imbeju.
Akizungumza kwa niaba ya kikundi cha Data Vikoba, mwalimu wa elimu ya vikoba na elimu ya ujasiriamali kiujumla Mohamed Ngoma amesema mafunzo hayo yatawasaidia kukuza uelewa wa biashara, pia nidhamu ya fedha na uwekezaji.
Moja ya changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye taasisi za vikoba ni mitazamo hasi ambayo imekuwa ikiendelea katika jamii ya kwamba vikoba ni vya kina mama tu peke yake, ambayo inapelekea kuwa na mitazamo hafifu kwa upande wa wanaume kwenye swala zima la maendeleo kupitia vikoba. Lakini pia kumekuwa kuna utapeli mwingi sana unaendelea sasa hivi mitaani ambao unapelekea kutoa imani kabisa juu ya vikoba hivi endelevu ambavyo vimesajiliwa serikalini.
Taarifa yake Rachel Chacha imesomwa hapa studio na Nancy Ibrahim.
Jumuiya ya Maridhiano ya Amani nchini imeendesha zoezi la uchangiaji damu katika kata ya Makuburi, manispaa ya Ubungo, na kuitaka jamii kuendeleza utamaduni wa kuchangia damu ili kunusuru maisha ya watu wenye uhitaji wa damu. Mrisho Mapeo ametuandalia taarifa.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la uchangiaji damu lililoendeshwa kwenye kata ya Makuburi wilayani Ubungo na Jumuiya ya Maridhiano ya Amani, mchungaji wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, mchungaji kiongozi wa kanisa la Mabibo External Imani Hatibu, aliposhiriki zoezi hilo amesema uchangiaji damu ni sadaka kwa Mungu inayookoa maisha ya watu.
Ziko faida nyingi kwa mtu, ziko faida za kiafya, lakini pia ziko faida za kiroho, kwa sababu kuchangia damu ni sadaka mbele za Mungu. Damu unayochangia leo mimi, lakini wenzetu wote watakaofika, ni sadaka. Mungu aliyetupa uhai na afya njema anatupa pia na nafasi ya kuwasaidia na wenzetu. Kwa hiyo unapochangia damu inawasaidia wengi. Kwa upande wangu nikijisemea mimi, nimekuwa mchangiaji wa damu tangu mwaka 2005. Huu mwaka wangu kama mwaka wa 19 nimechangia damu nikiwa bado mwanafunzi enzi hizo. Kwa hiyo ninapoambiwa swala la uchangiaji wa damu nakuwa na mwitikio chanya, kwa sababu nazijua faida zake kiafya, lakini pia kisadaka unapowasaidia watu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano ya Amani Tanzania kata ya Makuburi, Sureit Omari Nsigalila, amesema mwenyekiti wa taifa wa jumuiya hiyo Sheikh Alhadi Musa Salum aliamua kuasisi mpango huo wa kuchangia damu ili kunusuru maisha ya wagonjwa, hivyo ameitaka jamii kujitolea kuchangia.
Taifa Sheikh Dr. Alhadi Musa Salum. Yeye ameona mbali, akaona kwamba jambo hili la uchangiaji damu linaweza likawasaidia Watanzania wote. Kwa hivyo akaona kwamba tuweze kusaidia juhudi za serikali za kuweza kuondoa au kupunguza umaskini, ujinga na maradhi. Katika jambo hili la kupunguza maradhi, tukaona kwamba kuna waathirika wengi ambao wanakuja katika mahospitali mbalimbali wakiwa wanahitaji kuongezewa damu, na kwa bahati mbaya benki ya damu salama kama tunavyojua kwamba inakuwa ina uhitaji mkubwa sana wa damu. Sasa kwa hali hiyo basi, sisi wana JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, tukaona kwamba tuna umuhimu sana wa kuunga jitihada au juhudi za serikali katika kuboresha na kudumisha na kujaza benki yetu ya damu salama ili uweze kusaidia watu mbalimbali wa Tanzania wote.
Mtaalamu wa maabara kutoka manispaa ya Ubungo Paul Robert Moto aliyesimamia zoezi hilo la uchangiaji damu kwa kushirikiana na mpango wa taifa wa damu salama na Bahati Mashauri, afisa ustawi wa kata ya Makuburi, wamesema watu wengi wamekuwa wakipoteza maisha kutokana na ukosefu wa damu, hivyo damu hiyo inayochangiwa itasaidia kuhuisha maisha ya watu wenye uhitaji wa damu.
Watu wengi wanateseka sana mahospitalini kwa changamoto ya ukosekanaji wa damu au upungufu wa damu. Lakini hizi damu ambazo tunazikusanya kwa watu ambao wanachangia kwa hiari zinaenda kuhuisha maisha yao. Damu hizi zitaenda kusaidia mama wajawazito wanaopoteza damu nyingi kupita kiasi wakati wa kujifungua au kabla ya kujifungua, zitaenda kuhuisha maisha yao. Pia zitaenda kusaidia watoto chini ya miaka 5, watoto wanaosumbuliwa na magonjwa mbalimbali, magonjwa yanayosababisha upungufu wa damu kama vile magonjwa ya sikoseli au selimundu kwa Kiswahili. Magonjwa haya yanawatesa watoto na wanahitaji sana damu kwa wakati, na ikitokea wamekosa hiyo damu wanaweza wakapoteza maisha.
Naambiwa leo kwako, kesho kwangu. Huwezi jua, wewe unaweza kupata ndugu ambao anahitaji damu, wewe mwenyewe. Kwa hiyo inawasaidia sana wajawazito, akina mama wengi wanasaidiwa sana, wanahitaji damu. Watu wengi wanaopata ajali wanahitaji pia damu. Pia watu mbalimbali tunaona hospitali kule wenye matatizo ya selimundu na wanahitaji pia kuongezewa damu. Kwa hiyo wanahitaji sana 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 mchango wetu wa kuchangia damu. Hivyo nahamasisha tuchangie damu.
Ni taarifa yake Mrisho Mapeo. Vijana 50 ambao ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanatarajia kunufaika na programu maalum ya mafunzo kwa vitendo itakayotolewa na benki NMB, ikiwa ni moja ya hatua za kuandaa kuingia katika soko la ajira kwenye fani ya benki. Taarifa ya Ellen Manyangu inasomwa na Nancy Ibrahim.
Programu hiyo inatolewa kwa ushirikiano wa benki hiyo na Shule Kuu ya Biashara Ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ikilenga kuwapa wanafunzi hao maarifa ya utayari wa kazi ikiwa ni nyongeza ya yale waliojifunza kwa nadharia wakiwa chuoni hapo. Meneja uhusiano wa maandalizi wa benki hiyo, Dorius David Elias, ameeleza umuhimu wa mafunzo hayo yanayofahamika kama NMB Graduate Readiness Program ambayo yanawalenga wanafunzi wanaokaribia kuhitimu masomo yao.
Kupitia programu hii wanafunzi wataweza kujua benki inafanya nini na wao wanatakiwa kufanya nini ili wakitaka kujiunga na taasisi za kifedha za kibenki. Kwa hiyo sisi kama NMB tunawawezesha hii program vijana kuwa competent au kuwa na uzoefu wa kwenda taasisi yoyote ya kifedha ya kibenki ili kusudi aweze kushindana katika soko la kisasa.
Awali wakizungumza manufaa ya programu hiyo kwa wanafunzi walio katika mwaka wa mwisho wa masomo yao, mrakibu wa kituo cha mafunzo ya benki na tafiti za huduma za fedha Profesa Esther Ishengoma na kaimu mlezi wa wanafunzi Dr. Yusta Wilson Simwita wameeleza namna ushirikiano wa chuo hicho na benki ya NMB unavyokwenda kuimarisha taaluma kwa wanafunzi hao.
Tunaona kuna umuhimu sana wa benki sasa kama mabenki kutushirikiana na sisi katika kuwajenga, kwa sababu mabenki wako kwenye industry. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye industry ambavyo vinatokea na tunaona vinatokea kwa haraka sana, ambapo inaweza ikatokea kwamba sisi kwenye academic institution tukawa hatujavipata kwa ukaribu zaidi, lakini wao ambao wako kwenye industry wanaviona kwa haraka sana. Kwa hiyo ni vizuri sana tunavyofanya nao kazi wakaweza kuwajengea uwezo vijana wetu.
NMB mnachokifanya ni kwamba mnatusaidia sasa kwamba sisi tumeshawajaza theory, lakini nyinyi sasa mnawaandaa sasa kwamba tayari waweze kupokelewa na soko. Kwa hiyo akasema ni programu muhimu sana kwetu.
Nao baadhi ya wanafunzi wanaokwenda kunufaika na mafunzo hayo yanayoanza kutolewa Juni 3 wanaeleza matarajio yao na namna yatakavyowasaidia kuingia kwenye soko la ajira na kujiajiri.
Napenda kushukuru sana Finance Department and University of Dar es Salaam Business School kwa nafasi hii ya kipekee na ya kipendeleo kutupa sisi wanafunzi kushiriki kwenye hii Graduate Bankers Readiness Program ambayo inaongozwa na benki ya NMB. Mimi kama mimi binafsi, I have very high expectations kuhusiana na hii program, na naamini baada ya hapa itaenda kuniandaa mimi kama mwanafunzi napoingia kwenye soko la ajira, nawezaje kuwa marketable, nawezaje kuenenda sawasawa na ukuaji wa teknolojia na namna gani mimi naweza nika fit in na nikawa employable, especially kwenye haya mashirika ya finance institutions.
Sisi kama wanafunzi tumefurahi sana kupata fursa hii kwa sababu inatuandaa na mazingira halisi ya kazi. Tunaweza kubadilisha ule ujuzi tuliopata hapa shule kwa kufanyia kazi kwa vitendo. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, ningependa sana kushukuru kupata nafasi hii ya kujifunza kwa vitendo na kupata nafasi ya kushiriki. Pia kulikuwa kuna zoezi la ushindani.
Taarifa ya Ellen Manyango imesomwa hapa studio na Nancy Ibrahim. Kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka nje na ndani ya nchi Six Cargo International imetakiwa kupanua wigo wa utoaji wa huduma zake ili kuwafikia Watanzania wanaoishi katika nchi za Marekani, Uingereza, Indonesia, Vietnam kufuatia adha ambayo Watanzania hao wamekuwa wakiipata wakati wanapohitaji kusafirisha mizigo na bidhaa zao. Rachel Chacha ana undani wa taarifa hii ambayo itasomwa hapa studio na Nezia Masinde.
Wito huo umetolewa na mbunge wa Makete Festo Sanga wakati wa hafla ya uzinduzi wa kampuni ya usafirishaji mizigo ya Six Cargo International jijini Dar es Salaam kwa niaba ya naibu waziri wa kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, ambapo amebainisha kuwa serikali inaunga mkono jitihada zinazofanywa na kampuni hiyo katika kuwapatia Watanzania huduma bora za usafirishaji, hivyo kuwahimiza kuongeza wigo wa huduma zao. Aidha, ameeleza kuwa Tanzania ina fursa nyingi katika utoaji wa huduma za usafirishaji mizigo na bidhaa, kwani imezungukwa na mataifa mbalimbali, hivyo serikali iko tayari kuweka mazingira wezeshi kwa kampuni ya Six Cargo International ili yafikie mataifa mbalimbali ya Afrika Mashariki.
Upande wa serikali sisi tunawaahidi jambo moja. La kwanza, sisi tuna bandari, sisi tuna anga. It's a very potential hub kwenye nchi yetu geographically. Hub tulionayo ya kibandari, tunawahakikishieni jambo moja kama serikali kwamba tutahakikisha upakuaji wa mizigo kwenye bandari yetu lazima uendane na wakati ambapo dunia inakwenda, ili nyie muweze kufanya kazi kwa urahisi kwa Watanzania na Watanzania waone kwamba Six Cargo Wameleta mapinduzi. Ni lazima pia sisi ambao tuko upande huu wa kuwasaidia, serikali iongeze jitihada za kupakua mizigo na uwekezaji kwenye bandari.
Naye meneja huduma kutoka shirika la ndege la Tanzania ATCL Edward Nkwabi amesema tayari wameanza kutoa huduma za usafirishaji mizigo kutoka Tanzania kwenda nchi za India na China, hivyo watashirikiana na kampuni hiyo ili kuwasaidia wafanyabiashara wa Kitanzania kusafirisha mizigo kwa urahisi.
Ndege yetu ya mizigo 76 inafanya safari moja. Kwa hiyo nikiwaona Six Cargo wameingia, natumaini katika kipindi kifupi sana tunaweza kuongeza safari ya pili na ya tatu kwenda Dubai kwa ajili ya mizigo. Vile vile tuko kwenye mkakati, pamoja na kwamba tunapeleka ndege hii ya abiria ambayo ni ya 787 yenye uwezo mkubwa, lakini bado tunafanya mkakati, tuko kwenye hatua za mwisho za kuanza safari kwa kutumia ndege yetu ya mizigo kwenda India, kuextend kwenda China.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Six Cargo International Abdulkadir Tash amebainisha kwamba wameanza kutuma na kuingiza mizigo ya wajasiriamali wadogo wasio na uwezo wa kulipia gharama kubwa za usafirishaji wa kutoa na kuingiza mizigo.
Tunatarajia kushiriki nawe na kudhihirishia jinsi gani tutakavyoendesha tasnia ya usafiri hadi ngazi inayofuata. Mheshimiwa mgeni rasmi, Six Cargo International Limited inatoa urahisi wa kuwa na kituo kimoja kwa huduma zote zinazohusiana na uagizaji na usafirishaji wa mizigo inayosafirishwa kwa ndege na meli. Pia Six Cargo inaleta suluhisho kamili kama vile usimamizi wa mizigo au usafirishaji, kibali cha forodha, usimamizi wa shehena ya miradi, ujumuishaji, uwekaji wa maghalani, vifaa vya usafirishaji kwa bidhaa zinazoharibika na hatari.
Asante sana Nezia Masinde kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana, tupate mapumziko mafupi kisha tutarudi kuzitazama habari za kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Chama cha ANC chahitaji washirika kuunda serikali ya mseto.